Yuko mwenzetu ambaye tulikuwa naye humu, alikuwa huko Mpwapwa na baadaye akaenda huko Marekani, tukawa kwenye mchakato vizuri, lakini basi mambo yakaenda ndivyo sivyo. Sasa tumesikia hivi karibuni kwamba anakuja kuanzisha dhehebu lake, na sisi tumesema sawa, maana kwanza kama Tabora ina vijiji vingapi havijafikiwa. Lakini tunaona shida tu moja, ikiwa jina lako wewe sio Maimbo, kwa nini utake kutumia jina la Maimbo? Ikiwa jina lako wewe sio Chakupewa, kwa nini unataka utumie jina la Chakupewa? Kwa nini usitumie jina lako? Unaogopa nini? Unajinyanyapaa nini? Ni kwa sababu hiyo tuliwaelekeza kupitia mafundisho yetu pale, tambueni imani yenu kama Waanglikana, simameni katika zamu yenu, msiumbe, msiumbishwe. Mtu akitaka kufungua dhehebu lake, hata wewe ruksa kafungue uhubiri Injili. Tumeitwa kuhubiri Injili, hatukatazwi, lakini tuachie mali zetu, mavazi yetu, vitabu vyetu, majengo yetu, maana hayo tulijenga na wewe kajenge ya kwako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hatukuzuii, nenda, lakini mali zetu tulizozitaabikia, vitabu tulitunga wenyewe, sio vya kwako, katunge vya kwako. Mavazi tulibuni wenyewe, kabuni ya kwako. Na majengo tulijenga kwa sadaka, we na wewe kawachangishe watu ujenge sana, ujenge ya kwako. Tuachie. Na tumeambiwa tuwe na amani na watu wote. Na mimi nawaomba sana kanisa, tafuteni kuwa na amani, msigombane na mtu. Mwacheni anayetaka kukamata pimbi na madumu yake kwenye shimo, kumbukeni yaliyomkuta John. Kazi yenu iwe ni kutupa kamba, kutupa ngazi, wapande. Wakikataa kupanda, wakakataa kutoka, waacheni, mawimbi yanakuja, mvua inakuja, itazoa wakuzoa.
Kwa kweli sio tu makanisa kuyakataa mafundisho hayo, lakini hata serikali kuingilia kati, kwa sababu kama watu watazoezwa kwamba wanaweza kupata utajiri kwa kuomba, wanaweza kupata utajiri kwa kuomba, hayo ni mafundisho ambayo ni potofu, kwa sababu Biblia iko wazi kwamba Mungu alipomuumba mwanadamu alimweka katika bustani ya Edeni, akamwambia ailime na kuitunza. Hakuna mahali popote ambapo Mungu alimwambia mwanadamu ataishi na kupata utajiri bila kufanya kazi. Kwa hiyo mafundisho potofu yanayofanya watu wasifanye kazi, washinde makanisani kuomba kwamba watapata muujiza na kudanganywa kwamba fungueni mikoba hela zitaingia, mafundisho namna hiyo yanapaswa yapigwe marufuku, sio tu na makanisa, lakini hata serikali kuangalia mafundisho potofu kama hayo na kuyapiga marufuku.
Makanisa mbalimbali ambayo yanajichipulia na yanachipuka katika nchi yetu, mengine yamekuwa ni madanganyifu. Kwa mfano nikizungumzia kama kule katika nchi jirani, tumeona juzi Rais Paul Kagame amefunga baadhi ya makanisa. Kwa hiyo nahisi serikali nayo nahisi ifanye upembuzi yakinifu, kwa sababu kuna makanisa ambayo au madhehebu mbalimbali yanajichipulia tu bila usajili, bila jambo lolote, na kusababisha hata kupotofu wa maadili, wakati mwingine kufanya vitu ambavyo viko kinyume na jamii yetu. Kuna iko haja ya kufuatilia zile sheria na taratibu. Naamini kila makanisa utaratibu upo kwamba yajisajili. Yako makanisa ambayo hayajasajiliwa. Kwa hiyo serikali iwe na jicho la karibu zaidi katika kufuatilia, ni sheria tu kufuatwa.
Kiufupi inatuathiri sana kwa sababu wanavyosema pokea nyumba, sijui pokea gari, pokea ndoa bila kufanya kazi yoyote au bila kukutana na mtu, kikweli inatuathiri kwa sababu sisi vijana bwana, tuna mambo ni mengi. Pokea nyumba, tutakuwa tumekaa tunasubiria hiyo nyumba ije bila kufanya kazi yoyote. Kwa hiyo tayari hiyo ni athari kwetu. Hali hiyo inapelekea vijana kuwaza mbali, kuiba, kwa sababu mchungaji alishasema pokea nyumba, pokea nini, hasa unakuta yeye hana kazi, hana chochote. Kwa hiyo anachowaza kwenye akili yake ni kufanya vitu ambavyo sio sahihi katika afya yake, sio sahihi katika jamii na katika watoto wanaomzunguka.
Mtu anataka apokee kazi na wakati ana elimu ya darasa la 7. Sasa hiyo ni changamoto kubwa. Kwa hiyo katika hili Serikali inashauri ifanye ufuatiliaji, makanisa haya yaweze kupungua kwa sababu yanaondoa imani za watu walizosimama nazo.